Wiki hii, sikiliza kuliko kuongea. Listen more than speaking. Pata nafasi ya kuwapatia wengine pia usikilize wanasema nini. Ya pili, hudumia bila kungoja kusifiwa. Na ndio naona shida yetu hata leo Kenya, hawezi toa harambee kabla watu wajiona. Na ndio maana tunaambiwa unapotoa sadaka, mkono wako wa kushoto usijue anayofanya mkono wako wa kuume. So serve without wanting to be thanked. Serve. Kama vile tunavyofanya nyumbani, mama anapika chakula bila kungojea kusifiwa. Lakini ni vizuri mzee, ukisikia chakula ni mzuri, pea bibi hongera. Ni wapi kwingine uta Mungu ni mwema, na tumesikia mtu ya shukurani, mtu asiyetoa shukurani ni mtu ya kiburi. Lakini yote tunayofanya, najua hata baba wengi wanafanya juhudi sana, lakini hakuna mtu anawashukuru. Please, akina mama, mzee akirudi, mpe hongera. You don't know ile amepitia huko nje, na hakuna mtu anaona. Na amekuja na kakuoto, unamuuliza kwa wiki ni haka tu. Mshukuru hiyo ndogo ameweza kuleta, yeah, aweze kupata moyo. Tatu, fanya lolote unalofanya bila kungojea usifiwe. Work without wanting to be praised. Na ya mwisho, hata katika maombi, nimengoja mpaka leo nione mtu akitoa intention, "Father, nifanyie misa nisikose mbinguni." Sijapata for 20 years as a priest. Sijaona mtu ananiambia, "Father, nataka unitolee misa nisikose mbinguni." Misa mingi of course ni nzuri, wacha nipone, wacha mtoto apite, wacha nipate school fees. Ni si mbaya. But also pray that you don't miss heaven. Badilisha sala zako ziwe pia za shukurani na kushukuru Mungu kwa yale uliyonitendea. Nashukuru nimemaliza wiki. Kwa njia hiyo ni ishara ya unyenyekevu kwamba umetambua yale Mungu amekufanyia, yale Mungu amenifanyia, na kwa hivyo